Kwanza kabisa tumempokea vizuri, ni kijana mwenzetu, ni kijana ambaye ni mpambanaji mwenzetu, pia anatafuta riziki. Lakini pia ni mtu wetu wa karibu, kwa hiyo sisi tunamkaribisha sana kama Wafupi Media pia tunamkaribisha sana Jangwani wananchi kwenye changamoto nyingine kubwa zaidi ambapo ya huko ambapo amepitia. Kubwa kwa yote kwa yote tunamwombea kila la heri akapate kutimiza majukumu yake vizuri. Asante.
Dennis Nkane, wakati taarifa hii ya kwenda kucheza Malawi na kujia, wewe ulikuwa wapi na ulipokea vipi?
Kwanza kabisa nilikuwa Morogoro katika mechi ya Kibwana na Dickson Job, lakini pia tumepokea kwa furaha mwaliko huu, na tunaamini tunaenda kutimiza majukumu salama.
Unadhani huko unaenda kujifunza nini hasa au hii mechi inaenda kukupa nini?
Kikubwa ni mshikamano tu na upendo, kupata mwaliko sehemu kama hiyo. Naamini ni ujamaa kati ya nchi yetu ya Tanzania na Malawi, kwa hiyo naamini ni jambo zuri kwetu sisi.
Kabla ya msimu hujaisha ulikuwa kwenye injury. Dennis Nkane umerudi vipi? Tutegemea utarudi kwenye ule ubora wako?
Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu, kikubwa afya yangu iko vizuri, nahakikisha kwamba yale ambayo si ya kuyafanyia kazi kwa msimu uliopita, basi kwa msimu huu nikaenda kuanza vizuri na kumaliza vizuri.
Hali ya ushindani kwenye nafasi ambayo unacheza wewe ukitazama na wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Young Africa.
Ushindani ni mkubwa, ushindani mkubwa ukizingatia na timu yetu pia ina wachezaji wakubwa zaidi, kwa hiyo ushindani ni mkubwa, lakini mimi kama mchezaji jukumu langu kuhakikisha kwamba napambania nafasi yangu ili kuweza kuingia katika kikosi cha kwanza na kutoa kile ambacho wananchi wanatamani kuwapa.
Nkane, asante sana na kila la heri.
Amina.